Hey, ngoja kwanza nivae kofia kwanza. Ati kijana amefanya nini Nakuru? Ati nikipata pesa nitajengea Mokoro. Okay, by the way, guys, he didn't know. Hakujua, but sahi sasa amejua. Unajua, sahi sasa amejua. Hakuwa amejua, but sahi amejua. Tulieni, relax. Mwache pressure. Zile ma memes naona online, zile ma meme nimeona pale TikTok, aki bro, tulieni, relax. It was a first time experience, you know, when that thing happened and the booking happened, I go like, wow, okay. And then all of a sudden, you know what is happening now with Mbavu, actually, to be specific, is Mbavu amekuwa star na imemshtua kidogo. Yani kuinua tu mawe kufanya, nimejaa ngori nini. And guys just like that roughness. Hiyo ugwangi hiyo. Imebamba wasee na mademu wanamlike na wasee nini na maclients na nini, imemshtua. You get? You see even the court case that was happening, hiyo summon tulipata hiyo. So I talked to Mbavu. Mbavu anasema hata hajui hiyo story. Yeye anasema he has no idea. So apparently there's someone who's done that on his behalf. And I'm like, who the hell, who the fuck is that guy? Some wakili over there. So Mbavu amesema hajui hiyo story. Mimi niko zile, okay. Then you need to come out and say if you don't know this story, and if you know it's your story, sema ndio sasa tujue pia. We bring the big gun. So watu wapatane kwa kiwanja sasa. So you see, so a lot is happening around him and it's overwhelming him. So that's what happened, and it was a moment of, it was a misstep. Ni kidogo tu. Sisi tumefanya worse. Mimi kwanza zile ngori zangu ziko hapa online. So relaxini. Mwache pressure. Ndo tumempanga event ya kwanza. Wacha nini? Kwanza Muunda alikuwa na bargain. Umoja na bargain pesa. Huyu ndio za controller. Babu sasa we ukienda, alafu sasa akaenda huko akapatana na tumbili. We tumbili wewe. Tusikutane. Tumbili badala tumbili ampange, tumbili amwambie hizi ni vitu tulikuwa nafanya Tribeca kitambo.
Kijana hajapona
Bana, kijana hajapona njwanga. Hiyo njwanga ameshaisugua.
Lakini
Yeah.
Alisuguliwa hiyo.
Well, suguliwa. So guys, be easy on Mbavu. He's overwhelmed. It's in I'm shock. And it's even gonna do more than that. But tunajaribu kumguide pole pole. Kama ni wa kusikiza atasikiza, kama sio wa kusikiza pia mambo itachemuka tu na bado atabaki tu kama amejaa ngori. Yeah. And for every other person, bring the bookings. You can reach out to me, you can reach out to Omosh, you can reach out to him directly. Then we streamline, then we see. So we bring Mbavu around. We are looking for a way to bring Mbavu and Majembe a tour around the country. Let's bring them to Kakamega. Let's bring them to Busia. Let's bring them to Kisumu. Let's bring them to Mombasa. Let's bring them to Lodwar, Garissa. So they just meet and greet. And I told Mbavu, bro, now what you're doing right now is a meet and greet, not a meet and twerk. Yeah, hiyo wachia watu wengine wafanye. Sasa you are a king. A king does not do such things. Yes, king anaingia, nasalimiana, una smile. Sasa anakimbizana nini? Ana smile, ana take pictures nini? Na mwache kusugulia Mbavu hizo vitu, mnamchanganya. Unajua hajaona warembo ma light skin kama, unajua Mbavu alikuwa Mister Lova Lova. Si mliona ile video yake before? So msimchanganye hivyo. But guys, be easy on him. He has learned his lesson and he will do better.